Goli lolote ambalo litafungwa dhidi ya mchezo wa Simba na Yanga, basi kila goli itajipatia ng'ombe mmoja. Hiyo ng'ombe watano ikiwa ni ishara kwamba yale magoli matano ambayo tuliyafunga dhidi ya mchezo wetu wa dabi na watani wetu. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wanachama cha amini idara ya Chama cha Mapinduzi, idara ya Makonda kwa zawadi hii. Tunaomba wazidi kutusupport zaidi kwa mechi zetu zinazokuja. Leo hii vijana wapo kule Algeria wanapambana na mabingwa wa Algeria, Belouizdad. Tutakuwa tuna mchezo mgumu. Kwa hiyo tunamuomba kupitia idara yake kama ikimpendeza zaidi hadi iendelee. Lakini sisi leo hii tunashukuru sana kwa zawadi ya hawa ng'ombe watano, tumewapokea na tutajua cha kuwafanyia. Sina mengi ya kuongea, ni shukrani zetu za dhati. Baada ya kuwapokea ng'ombe hawa, basi viongozi wa Yanga wataamua tunawafanyia nini, then tutakuja tutakupeni feedback juu ya matumizi haya ya ng'ombe. Lakini hawa ni ng'ombe wa mashabiki na wanachama wa Yanga.
Tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani yao ya Chama cha Mapinduzi, na hii inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba Chama cha Mapinduzi wanafuata misingi sahihi, kwa sababu michezo ni burudani, lakini michezo ni udugu. Na katika michezo watu wanakutana kwenye mambo mane, wanafahamiana, wanajadili burudani yao, wanaalikana kwenye sherehe, wanazikana kwenye misiba. Lakini niseme neno moja tu, goli hizi tano zimekuwa mpatanishi wa watani wetu wa jadi. Bila kuwapiga tano usingejua wana mapungufu kiasi gani. Lakini leo tunasikia katiba yao wanajua mbovu, wanajaribu kurekebisha katiba yao. Hii ni iwe ni jambo jema na jambo zuri. Lakini niwakumbushe viongozi wa klabu, hasa vijana wetu, wakumbuke kwenye vilabu kuna wazee. Wazee wana histori nyingi za kuona, sio za kuhadisiwa. Sasa hali kadhalika na watani zetu wajaribu kuwafuata wazee wao. Simba wana wazee ambao wanafahamika, mmoja hapo kwa Miskilomoni, kacheza kajenga jengo ile mpaka waende wakapata baraka zake. Leo hizi kama wazee wa Yanga, bado uongozi wa Yanga unathamini wazee na wanafikia mahali wanakwenda hata kwa Jabiri Katundu ambaye alishakuwa katibu, alishakuwa mwenyekiti hapa. Hii ni moja nzuri katika michezo, ni mahusiano, watu wasibaguane. Ubaguzi siku zote hakuna mafanikio. Kwa hiyo niwashukuru tu waandishi wa habari, ujumbe huu wafikie Watanzania wote kwamba Chama cha Mapinduzi kimetimiza ahadi yake na wamefuata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ina sera ya michezo. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Kwa niaba ya wazee wa Yanga nasema nawashukuru sana, namshukuru katibu wa idara ya uenezi Makonda pamoja na mwakilishi alikuja hapa, lakini tusisahau Ilala ina rais wake na si mwingine ni meya. Basi mimi nisiseme sana, tumwachie mwenye ardhi yake, mwenye vilabu vyake. Yupo meya hapa, azungumze, tupate hitimisho, tushushe wanyama.
Mchana lakini la pili sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo yanayofanyika leo ya ugawaji wa ng'ombe kwa klabu zetu ni kutokana na yeye kujitoa katika kuhakikisha soka la Tanzania linasonga mbele. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini la pili nimshukuru sana mkuu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hivi sasa ni mwenezi taifa kakangu Makonda, kile alichokiahidi na leo ameweza kukitimiza. Na hii inaleta hamasa kubwa katika soka letu la Tanzania, kwa sababu kubwa ni kwamba wanajua kabisa serikali inawasapoti na Chama cha Mapinduzi kinawasapoti. Kwa hiyo hata wachezaji watakuwa na hali ya kucheza katika mpira. Mwisho niwatakie kila laheri timu yetu ya Yanga Africa, leo usiku inacheza. Mwenyezi Mungu aijalie iweze kushinda na kuendelea kufuzu. Nawashukuru sana, Mungu awabarikini sana. Ng'ombe mmoja ni 1,200,000. Kwa hiyo ng'ombe hizi ziko sita. Sawa, jumla kama 7,200,000. Yeah.
Kwamba akitoka amemind.
Wa klabu atasalia ng'ombe mmoja kwenye gari, ni ng'ombe kwa ajili ya klabu Simba, na itafahamika jinsi gani watakwenda. Hivi ndivyo jinsi ambavyo viongozi ama mashabiki wa klabu ya Yanga wanamsubiri ng'ombe zao.
Wewe unaingia wewe.
Mche kwanza alivyo sizi yani kama ana mpango. Anakuona unamfanya nini? Cheki cheki cheki. Cheki cheki.
Piga hapo.
Yaani kwa hapo bado hajachalua, hajaamua mazingira yake.
Akishuka tu dakika tatu kushuka. Vuta mkia huo.
Wangefuata watu wa Vingunguti, watu wa Vingunguti wanaelewa hizi kazi. Bye. Anapiga na makofi.
Fimbo. Hapa fimbo hamna. Hiyo.
Unaingia kidogo hivi kidogo.
Hivyo vioo wavifungue hivi. Vile vioo fungueni viwe wazi. Watakuwa napiga hivi watavunja.
Unaona akishuka mmoja mwingine ni haraka.
Anakuja mwenyewe huyo.
Oya, angalia.
Hamna fimbo.
Hamna fimbo hapa. Oya, leta fimbo.
Atakaingia. Mradi mmoja achange. Sababu wako wengi anasumbua, kila mmoja anasumbua. Wakiwa wengi anasumbua. Lakini mmoja.
Halo.
Huyo mdogo wa Simba.
Yaani ukiondoa mapipa vioo watavunja.
Watavunja vioo.
Sasa mchukua hapa liweke pale haya manani. Hilo liweke pale, hilo pipa, hilo liweke pale. Chukua madude yasimamishe hapo.
Ukakitafuta ukakikosa. Unaona hicho kituko?
Msiwaogope bwana, mbona waoga?
Viongozi waliko.